Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu, tutakumbushana kuhusiana na ihdhar an su'il khuluqi, jiepushe na tabia mbaya. Akhi, ukhti, kaka yangu, dada yangu, jiepushe na tabia mbaya. Baba, mama, jiepushe na tabia mbaya. Shangazi, mjomba, jiepushe na tabia mbaya. Kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri inaanzia nyumbani, tabia nzuri barabarani, tabia nzuri mtaani, tabia nzuri sehemu unayofanyia kazi. Tabia nzuri, ndugu zangu katika imani, itakufikisha pazuri, itakunyanyua daraja. Tabia nzuri, ndugu zangu katika imani, lakini ni wachache wenye tabia nzuri. Mtu anakuwa na tabia za ajabu ajabu. Yaani mtu akitajwa mbele za watu, laanatullahi alayhi, Allah mlaani yule. Usiniambie habari za yule mtu, usiniambie habari zake kabisa, staki. Naelekea wapi ndugu zangu katika imani? Ndugu zangu, nakuhusieni tuachane na hiyo hali. Ni hali ambayo ni mbaya, haimridhishi Allah tabaraka wa taala. Na ukiangalia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Baihaqi rahimahullah katika Sunan al-Kubra na vile vile katika Shu'ab al-Iman, na al-Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad, na vile vile al-Imam al-Hakim katika Mustadrak, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warda kwamba nimetumwa, inama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa na Allah nije nikamilishe tabia nzuri. Katika riwaya Salihul Akhlaq. Ndivyo inavyotakiwa kwa Muislam kuwa na tabia nzuri, sio na tabia chafu. Yaani ifikie, subhanallah, inafikia hatua mtu unakufa, watu wanatangaza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mzee fulani kafa. Mzee gani? Si yule alikuwa na tabia 1 2 3. La, afadhali hivyo amekufa, watu wamepumzika na matusi yake. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah tusamehe ndugu zangu katika imani. Au mama fulani, nani mama fulani simjui, si yule mama anayependa kutukana sana. No. Mpaka watu wanasema la, sijui safari yake ya akhera itakuwaje yule mama yule. Maana yake kwa matusi ilikuwa mtaa mzima anajulikana kwa matusi, mama matusi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, tabia nzuri. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Qur'ani haimuelekezi mtu katika kutukana. Inamuelekeza mtu katika matendo yaliyokuwa mazuri. Ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu kuwa na tabia iliyokuwa nzuri, watu wakuseme vizuri. Mama Aisha radhiallahu anha anaulizwa na maswahaba namna gani ilivyokuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anawaambia kwamba kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Hamuisomi Qur'ani mkaangalia kwamba Allah amesema nun wal qalam wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana tabia ya hali ya juu, ya hali ya juu. Wa kuigwa ni nani? Ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio kudwa, ndio kiigizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia chafu, ndugu zangu katika imani, hakuwa mchoyo. Mama fulani, acha tabia ya uchoyo. Watu wanakimbia nyumba yako kwa sababu ya uchoyo. Wataka kusonga ugali, Unasikia wageni wanakuja, yale maji ya ugali unayageuza yanakuwa ni maji ya kuoga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na tabia nzuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na tabia mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Allah tuonyeshe haki tuifuate na tuonyeshe batili tuiache. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.